Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Hiki ni kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Wamalaya wote munakimbilia kusema Mungu hatazami kama wanadamu wanavyotazama. Bwana haangalii kama wanadamu wanavyoangalia, bali Bwana anaangalia moyo. Mungu anauangalia moyo, Bwana anautazama moyo. Mimi nataka nikuambie wewe malaya kwamba moyo ni hivyo unavyoonekana. Moyo ni vile ambavyo unaenenda. Moyo ni vile unavyoonekana, ni vile ambavyo unaishi. Ili tujue moyo wako umebeba takataka gani, tunakuona hivyo ulivyovaa kihuni, ili tujue wewe kwenye tafakari zako umebeba nini. Tunakuona hivyo unavyoenenda, hivyo ambavyo unaishi. Hiyo ndo tafsiri ya moyo. Unasema mtu huyu ana moyo mzuri, mtu huyu ana roho mbaya, ana moyo mbaya. Umekiona nini? So umeona matendo yake. Sasa tafsiri ya moyo umebeba nini ni hivyo ambavyo unaonekana. Mungu anachokitazama ni huo muonekano wako, kwa sababu mpaka unavaa hivyo unavyovaa, unafanya hicho unachokifanya, ni kulingana na vile ambavyo umejaza ndani ya ufahamu wako, umejaza ndani ya akili yako. Vile ulivyovijaza ndivyo ambavyo vinakutuma ukafanye mazoezi ya kimalaya, uvae mavazi ya kihunihuni, ni kwa sababu ya vile ambavyo umejaza. Sasa nirudi kwako wewe Martha Mwaipaja, nirudi kwako wewe unaojiita mwimbaji wa nyimbo za Injili. Mimi nikuulize swali moja, na wenzako waimbaji wa Injili na washirika wengine wanaojiita wameokoka wa type yako, wa aina yako, gym, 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 mazoezi ya kutengeneza shepu, mazoezi ya kukuza, ya kutengeneza matako, unayafanya kwa lengo lipi? Unaenda gym kutengeneza shepu kwa mlengo gani? Wanakupiga piga tumboni hapo. Kwa mlengo gani wewe unatengeneza shepu? Lakini jambo lingine, unavaa nguo zinazokuchonga, zinazochonga mwili wako, zinazoonyesha maumbile yako. Unazivaa zile nguo majukwani unakoita unaimba nyimbo za Injili kwa lengo lipi? Ndio maana mimi nasema wewe Martha Mwaipaja una mbegu ya umalaya, kwa sababu hivyo unavyovifanya, muonekano wako unavyovaa inaonyesha kabisa wewe kuna mbegu ya zinaa ndani ya akili yako, kwa sababu kama mtumishi wa Mungu ilitakiwa uvae kwa jinsi ya kujisitiri, kwa jinsi ambavyo utaonekana uwe kielelezo kwa waaminio, kwa wote wakuonao, kwa vile ambavyo wanavyokuona watu waone cha kujifunza kutoka kwako. Lakini wanavyovaa malaya huko mtaani, wanavyovaa wahuni huko mtaani, ndivyo wewe unaojiita mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili, kioo cha jamii ambacho watu wanakutazamia, wanajitazamia kwa namna kuvaa kikahaba hivyo kama ulivyovaa. Sasa hebu nikusomee kitabu cha Methali, nikusomee kitabu cha Methali sura ya 7 na ule mstari wa 10, nasema: natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo, ana kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake. Mavazi ya kikahaba, hayo ni mavazi ya kikahaba. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, tunawajua wanajeshi, tunawajua polisi kwa mavazi yao, tunawajua wanafunzi kwa mavazi yao, tunajua daktari, huyu ni daktari, huyu ni nesi hospitali, kwa mavazi yao wanayovaa. Na wewe hilo vazi yako linakutambulisha wewe kama nani. Mimi ndio maana nasema wewe una mbegu ya umalaya, wewe una mbegu ya umalaya ndani yako. Hivyo unavyovaa, hivyo unavyovaa haikustahili picha kama wewe unaoibeba Injili, wewe unaojiita mtumishi wa Mungu uonekane katika namna hizo za kizinzi. Na mimi nakuonya wewe, haustahili hata kuwa mwimbaji, hata hicho unachojiita kuwa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hakikustahili kwa huo muonekano wako. Unakaa na lafudhi fulani inaonyesha kama ni mtakatifu.
Huyo hata huyo binti ambaye tu unaoambatana naye, kwa sababu ndege wanaofanana wanarukaga pamoja. Huyo kajani binti ambaye unafuatana naye anavaa kihuni, mnaonyesha nyinyi mna mlengo mmoja. Hata skendo za kihunihuni hizi ambazo za kusagana sagana ambazo tunazisikia, watu lazima tuamini kwa vile ambavyo mnaonekana, kwa sababu hivyo picha ambayo mumeibeba ni tafsiri ya mioyoni mwenu, mumebeba takataka gani? Sasa mimi nakuonya kwa neno la Mungu, nakuonya kwa jina na kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, wewe mtaenda kutokea kuwa na mwisho wa aibu sana, na hakuna ambaye ataamini kama kweli wewe ulikuwa mtumishi wa Mungu. Nikuonye katika jina la Yesu Kristo aliye hai.